Akiwa na mfumo huu huu ama labda tumpe muda zaidi?
Tumia kucheza na walinzi.
Unanipata?
Ya, nafikiri aina ya mfumo ambao anautumia ni mfumo ambao una changamoto kidogo. Ni aina ya mfumo ambao alikuwa akiutumia akiwa na Sporting Lisbon msimu uliopita, kucheza na walinzi watatu nyuma, lakini lazima tukubali ubora wa ligi ya Ureno na ubora wa ligi ya England ni vitu viwili tofauti. Maana yake ni kwamba ushindani ni mkubwa, lakini mwalimu lazima ubadilike kifalsafa, lazima ubadilike kimbinu kutokana na mazingira ambayo unaenda kukutana nayo. Kwa hiyo aina ya mfumo ambao amekuwa akicheza nao ni mfumo ambao kwanza unatengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika eneo la kiungo, lakini ni mfumo ambao haukupi balance ya timu pale ambapo unakuwa unashambuliwa, kwa sababu obviously utakuwa na idadi ndogo ya wachezaji. Kwa hiyo hata ile compactness ya timu inakuwa haipo. Kwa hiyo mianya mingi inakuwa imeachwa na mnakuwa ni rahisi timu pinzani kuwafungua. Kwa hiyo nafikiri si vibaya, kwa sababu mifumo hii imekuwa ikibadilika mara kwa mara, na mfumo ndio unaokupa system, kwa sababu kuna tofauti kubwa sana kati ya formation na system. Ukizungumza formation, maana yake ni setup of the team, kwamba timu utaipangilia vipi katika umbo labda la 4-4-2, 3-5-2, 4-1-4-1 na mifumo mingine. Lakini ukizungumzia system ni how timu inaenda kucheza sasa, namna ambayo timu inaenda kucheza. Kwa hiyo formation ndiyo inayoenda kutengeneza system. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kwa Ruben Amorim formation ambayo amekuwa akiitumia, nafikiri pia imekuwa ina changamoto. Pengine labda angeama kwenda na front 3 kwa maana ya 4-3-3. Nafikiri ni mfumo ambao pengine ungeweza ukampa namna nzuri ya kucheza, kwa sababu ana Bryan Mbeumo, ana Matheus Cunha, ana Benjamin Sesko, ni aina ya wachezaji ambao ni wazuri zaidi kutokea maeneo ya pembeni, na ukicheza mfumo huu unakupa balance ya timu hata pale ambapo mtakuwa mmepoteza mpira. Kwa hiyo nafikiri namna ambavyo mwalimu anacheza, mfumo ambao amekuwa akiutumia, naungana na wewe pia kwamba ni mfumo ambao kuna muda umekuwa ukinyima United fursa ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini hata nafasi ambazo wanazitengeneza wamekuwa wakikosa ufanisi wa kutumia nafasi hizo kutokana na aina ya mfumo ambao wamekuwa wakiucheza unawafanya muda mwingi wachezaji wawe mbali na matukio yale ya muhimu katika eneo la ushambuliaji.
Yeah, jamani tumepata kitu kipi hapa kutoka kwa mchambuzi ambacho hata mimi sikukijua. Huyu amesema ni kocha jamani wa mpira. Kwa hiyo naomba tusikize comment hapa, content. Hapa amesema kwamba mfumo formation ndiyo inatengeneza system. Kwa hiyo system haimaanishi kwamba ndo formation. Nafikiri hiki ni kitu kipi ambacho watu wengi leo ambao tuko hapa tunatazama tumejifunza. Kwa hiyo yani kwa hiyo mtu anaweza kuwa na formation ile lakini bado system ni jinsi ambavyo timu inatengeneza, si ndio? Maana yake build up na kwenda kwenye kutengeneza magoli na jinsi timu ambavyo ina defend. Formation ni kwenye makaratasi tu kwamba yupi akae wapi, si ndio maana yake? Lakini kwenye system ni jinsi ambavyo mta approach mchezo husika. Nafikiri ndio anachomaanisha mchambuzi wetu. Hiki ni kitu ambacho tumejifunza. Sawa, tumepata vizuri hapo. Kwa hiyo kuhusu system hii ambayo tulikuwa tunaongelea na hii formation ambayo anaitumia, nimeona pia baadhi ya watu wengine wanasema kwamba labda Ruben Amorim system yake sio mbovu kiasi hicho, ama hii formation ambayo anaitumia labda sio haina shida kubwa sana kiasi hicho, lakini kwamba tatizo ni kwamba labda ni formation ambayo inahitaji personnels muhimu, yani ni formation ambayo inahitaji watu fulani speciality, yani watu ambao ni special kwenye nafasi zao. Yani kwa mfano unapoongelea wing back upate wing back kweli. Sasa wengine wanachelea kusema kwamba labda ana hao watu ambao kwa sasa wanaweza kuinteract vizuri na mfumo wake, na hiyo inampa wakati mgumu kuweza wachezaji kuinterpret kile ambacho anawaelekeza mazoezini kwenye mechi. Hilo wewe unalizungumzaje? Labda unaamini kwamba labda kikosi bado ni finyu kwa sababu hajapata watu ambao wanafaa zaidi kwenye system yake anayotumia?
Mimi kwenye hilo naweza nikaunga mkono hoja kwa asilimia ndogo tu. Nafikiri labda changamoto ambayo naiona kwa sasa kwa United ni katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la namba 6 kwa maana ya kiungo mkabaji. Casemiro amekuwa akipewa majukumu mengi mazito na makubwa kulinganisha na uwezo wake. Nafikiri mechi kadha wa kadha tumeona namna ambavyo ana struggle kucheza katika eneo la kiungo mkabaji. Umri nao umesogea, lakini ni mchezaji ambaye ameshatumika sana tangia yupo Real Madrid na timu nyingine nyingi tu. Kwa hiyo mpaka anakuja United kwa sasa hivi bado nafikiri ubora wake si mkubwa sana kwa sasa. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwangu kama ninamtetea Amorim basi nitamtetea hapo pia, eneo la namba 6 United ina changamoto, lakini eneo lingine ni eneo la goalkeeper pia Dr. Nandez. Nafikiri hili ni eneo ambalo tumekuwa tukizungumza mara kwa mara hata katika vipindi ambavyo tumekuwa tukikutana. United imekuwa ina changamoto sana. Bayindir namna ambavyo amekuwa akicheza, makosa yamekuwa mengi sana. Hata goli ambalo ametoka kufungwa dhidi ya Arsenal mechi iliyopita ilitokana na makosa yake, umepigwa mpira wa kona, lakini namna ambavyo aliutema ilikuwa changamoto. Kwa hiyo katika swali lako hilo, mimi naunga mkono hoja katika fakti hizo mbili ama katika hayo maeneo mawili, kwa maana ya eneo la goalkeeper na eneo la kiungo mkabaji. Ni eneo ambalo kiuhalisia kiukweli United lina mapungufu kiufundi, lakini bado mwalimu kile ambacho alikihitaji katika eneo la ushambuliaji ametimiziwa kwa 100%. Aina ya wachezaji ambao wamekuja, profile zao ni kubwa, performance zao ni kubwa huko walipotoka. Kwa hiyo bado mwalimu pia ana changamoto ya namna ambavyo anaweza akatengeneza shape nzuri ya ushambuliaji, kwa sababu kuwa tu na changamoto kwenye goalkeeper, kuwa na changamoto na namba 6 haikuzuii wewe kutengeneza nafasi nzuri za kufunga na kuweza kupata mabao. Maana yake ni kwamba kuna hiyo changamoto ambayo binafsi naiona katika eneo la kiungo mkabaji, lakini eneo la goalkeeper. Lakini kuhusiana na maeneo ya mbele huku siwezi kumtetea Amorim. Eneo ambalo labda naweza nikamtetea ni eneo la kiungo hapo namba 6 na goalkeeper kama ambavyo nimezungumza hapo awali.
Yeah, nafikiri hapo ni kwa sehemu kubwa wengi wanakubaliana na wewe kabisa kwamba kwenye swala la kiungo kuna changamoto, na ndio maana nafikiri Manchester walihitaji kumsajili Carlos Baleba kama miongoni mwa suluhisho la midfield. Lakini so far taarifa ambazo tumepata leo, kwa watazamaji pia ambao wanatusikiliza hapa, taarifa ambayo nimepata leo kutoka kwa The Athletic pamoja na David Ornstein amefafanua kwamba kwa hali ilivyo sasa, huenda Manchester wasisajili kiungo kabisa kwenye dirisha kwa muda uliobaki wa dirisha. Inaonekana kwamba usajili wa mwisho ufanyika utakuwa ni wa goalkeeper Senne Lammens. Na muda mfupi uliopita hapa tumeongelea kuhusu goalkeeper, jinsi ambavyo goalkeeper amekuwa sehemu muhimu sana ya klabu yetu toka zamani. Andre Onana amekuwa na makosa mengi sana, lakini pia Altay Bayindir pia na amekuwa na makosa mengi ambayo wakati mwingine yanatugharimu mchezo na points. Kwa hiyo hiyo nafikiri kwenye swala la kiungo nafikiri tunakubaliana hapo. Lakini kuhusu kiungo na timu kwa ujumla, tumeona kwenye timu kumekuwa na ingizo la Mbeumo Cunha ambao ni direct kabisa ya watu ambao walikuwa wanawahitaji, ni watu ambao ni tailor made kwa ajili ya mfumo ambao Ruben Amorim anautumia. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na Bruno Fernandes ambaye alikuwa ni mtu mzuri sana akitumika chini ya mshambuliaji akiwa kama kiungo mshambuliaji mwenyewe ambaye alikuwa anafanya kazi zote sana za kufunga na pia kuassist nafasi kubwa za magoli. Lakini uwepo wa Cunha na Mbeumo maana yake inamaanisha kwamba obvious wao ndo watakuwa katika system ambayo anatumia Ruben Amorim, obvious wao ndo watakuwa wanacheza pale nyuma ya mshambuliaji na analazimika kumtumia Bruno Fernandes chini zaidi kuliko vile ambavyo tumetazamia. Wewe kwa maoni yako kiufundi unafikiri hii inaweza ikawa ni moja ya changamoto kubwa sana kulazimika kumtumia Bruno chini, kwa sababu inaonekana kwamba labda hatupati ubora wa Bruno Fernandes, ama labda Ruben Amorim anahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kuona jinsi ambavyo anaweza kuwatumia Mbeumo, Cunha na Bruno katika timu moja?
Nafikiri hapo kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, nafasi ambayo Bruno Fernandes anatumika kiukweli kwa msimu huu tangia msimu umeanza ni changamoto. Nafasi ambayo Bruno anatumika zaidi sasa hivi anatumika zaidi kama kiungo wa chini, kitu ambacho kwenye matukio mengi ya United wakiwa na mpira katika eneo la ushambuliaji humuoni Bruno Fernandes, ambaye ukizungumza mafanikio ya msimu uliopita ya United kufika mpaka hatua nzuri kwenye michuano ya UEFA Europa League, kushika nafasi ambayo hata wameipata kwenye EPL na mashindano mengine imetokana na mchango wa Bruno Fernandes katika kufunga. Kwa hiyo nafikiri nafasi ambayo Bruno anatumika ni changamoto, lakini kama mwalimu anahitaji kuwatumia wachezaji wote watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bryan Mbeumo pamoja na Bruno Fernandes katika eneo la ushambuliaji, inawezekana pia. Ndio maana awali kabisa, kama utakumbuka Dr. Nandez nilikukueleza kuhusiana na mfumo wa 4-3-3. Aina ya wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi kwa United si wale ambao tunasema ni ma center forward kiasili, kwa maana wale washambuliaji wa kati kiasili. Ni United ambayo kwa sasa ina aina ya washambuliaji ambao ni wazuri zaidi kutokea maeneo ya pembeni. Kwa hiyo unapokuwa na washambuliaji wa namna hii, na maana mfumo mzuri ambao unaweza kukupa balance nzuri ya timu ni kutumia formation ya 4-3-3, lakini si formation ambayo pengine Amorim anaitumia kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri Bruno eneo ambalo anachezeshwa kwa sasa ni changamoto, lakini kuwatumia hao wachezaji watatu kwa maana ya Matheus Cunha, Bruno Fernandes pamoja na Bryan Mbeumo inawezekana, lakini mwalimu itabidi abadilishe formation ya timu ili kutengeneza balance nzuri ya timu katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama United ya sasa, Dr. Nandez, haina changamoto katika eneo la ulinzi, eneo la kiungo, kiuchezaji, ukiacha hayo mapungufu ya namba 6, mapungufu ya golikipa, lakini eneo la kiungo la kiulinzi United haina changamoto. Changamoto ya United ambayo nimeiona kwa sasa ni eneo la ushambuliaji. Nafasi wanazotengeneza ni chache, na hizo chache wanazotengeneza wamekosa ufanisi wa kuzitumia. Mechi dhidi ya Arsenal tumeona hiyo, mechi dhidi ya Fulham pia tumeona hilo. Kwa hiyo nafikiri mabadiliko ya haraka kweli kweli yanahitajika kimfumo ili kuhakikisha kwamba timu ina flow vizuri kutoka chini kwenda mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Asante sana, nafikiri umeelezea vizuri hapo. Kwa hiyo kama nimekuelewa vizuri, maanake kwa hali ilivyo sasa, kwa mfumo anaotumia Ruben Amorim wa kwanza na mabeki watatu, alafu na viungo wale wa wing back, viungo wawili chini na washambuliaji watatu, lakini wawili wakiwa chini. Kwa maelezo yake ni kwamba huo mfumo hauwezi kuwork na Bruno na Cunha na Mbeumo, kwa sababu Bruno akicheza chini maanake hatuwezi kupata product yake nzuri.
Ni kweli kabisa, yani ni mfumo ambao utakuwa ni mgumu. Ni kurejesha nyuma kidogo, ukiitazama Brentford ya msimu uliopita, safu ya ushambuliaji ilikuwa inaongozwa na Yoane Wissa pamoja na Bryan Mbeumo, na Mbeumo amefunga goli 10 plus msimu uliopita kwenye EPL, ametoa asisti za kutosha. Kwa nini aliweza kuyafanya haya yote? Kwa sababu alipewa uhuru wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo ukitazama kwa sasa hivi Mbeumo amekuwa akichezeshwa zaidi nyuma ya mshambuliaji, kitu ambacho kinapunguza pia ufanisi wa yeye kwenda kushambulia. Kwa hiyo United ina wachezaji wazuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini changamoto ni position ambazo wamekuwa wakipewa kuzitumikia uwanjani, ndio kitu ambacho kimekuwa kikipunguza ule ufanisi wao wa kucheza. Kuna muda bwana, unaweza ukabaki unamlaumu mchezaji, unaweza ukasema mchezaji hana performance nzuri, lakini maelekezo yapi ambayo anapewa na mwalimu ili kuja kutumikia uwanjani? Na ndio maana tumekuwa tukiona mifano mingi Dr. Nandez, unakuta mchezaji anatoka timu moja anakuwa amefanya vizuri, anaenda timu nyingine anaenda kuharibu kabisa. Si kwamba ni yeye ndo anaharibu, kuna muda pia mifumo hii ya walimu ambao anakutana nayo inakuwa inachangia pia kuondoa ile performance ya mchezaji. Ndio kitu ambacho kinamkuta sasa hivi Bryan Mbeumo, bado hatujaona yale makali yake katika hii michezo miwili, ni kwa sababu pia aina mfumo ambao Amorim amekuwa akiutumia umekuwa unamnyima uhuru Mbeumo kutumika zaidi katika eneo la ushambuliaji. Yaani nafasi ambayo anaichezea kwa sasa hivi akiwa United ni tofauti na namna ambavyo alikuwa akicheza akiwa na Brentford.
Asante sana, nafikiri umeongea vizuri hapo, tumeelewa. Kwa hiyo Ruben Amorim lazima akubali kuwa na kuwa mnyumbulifu ili kuweza kupata matokeo ya timu yake, lakini alishasema kwamba yeye ataendelea kufanya kile ambacho anaamini kwamba ndio ubora wake, na tumuombee tu, kwa sababu kwa hali ilivyo huenda watu wakaondoka na kichwa chake muda si mrefu. Nimeanza kuona watu wengi sana wakipiga kelele mtandaoni kwamba ikiwa hali ni hivi, basi Ruben Amorim afiki Christmas. Unaonaje? Unafikiri anatoboa kwa staili hii kweli? Tunafika?
Nafikiri hatoweza kutoboa kama itakuwa timu haitopata matokeo mazuri, kwa sababu sasa hivi unajua kitu ambacho nafikiri kinampa kiburi Amorim ni kwa sababu ndio kwanza mechi ya pili, bado kuna michezo 36 mbele, lakini nafikiri hata uongozi wenyewe unajaribu kutazama pengine labda mechi 10 zijazo ama mechi 15 zijazo zitatoa taswira.